Zaidi ya watoto milioni 150 wamekuwa wakiendelea kupata shida kuhusiana na ajira kwa watoto. Na kwa nchini Tanzania hatuna data halisi za mpaka sasa kuhusiana na ajira kwa watoto. Lakini athari ni kubwa sana kuanzia katika jiji letu la Dar es Salaam tukiwepo hapa, tumekuwa tukikutana na watoto wengi sana ambao wako katika ajira kwa watoto. Kuanzia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ya mitaani, katika mazingira mbalimbali ya ufanyaji kazi, mfano katika maeneo ya upondaji wa mawe na maeneo mengineyo. Lakini pia nchini Tanzania tunajishughulisha na kilimo. Pia katika masuala ya kilimo kumekuwa na tatizo kubwa la ajira kwa watoto, mfano hasa katika mashamba mbalimbali. Ukienda katika mashamba ya kahawa, ukienda katika mashamba ya tumbaku, na hasa wale wanaofanya mfano Tabora kwenye upande wa tumbaku pia kumekuwa na tatizo na changamoto kubwa. Lakini yapo maeneo mengine kama maeneo ya migodi, pia kuna tatizo kubwa la ajira kwa watoto. Na tumekuwa tukipata pia na kesi nyingi hasa zimekuwa zikionyeshwa watoto wakiwa wakifanya kazi katika umri chini ya miaka 18.
Pia nitoe rai kwa serikali, mashirika binafsi na wadau wote wa maendeleo ya mtoto wa kike kushirikiana pamoja katika kuhakikisha kila mtoto wa kike anapata fursa na kunufaika na mazuri mengi ambayo teknolojia inaleta hasa katika karne hii ya 21. Ushiriki wa makundi ya watu wenye ulemavu. Kama wadau pamoja na serikali ya Tanzania ina jukumu kubwa la kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapewa kipaumbele katika masuala ya kidijitali ili wasiachwe nyuma. Kundi hili mara nyingi limekuwa likisahauliwa katika masuala mbalimbali. Hivyo ni muhimu nao wasiachwe, no one should be left behind.